Kwenye event H Baba amerudi rasmi.
Yeah.
Ndugu yetu Mwijaku ametangaza kurudi Konde Gang.
Hilo neno kubwa. Nani?
Mwijaku.
Huyo ana ngojeni niwaambie kitu kimoja. Nishagawahi kuambia kitu kimoja. Ukiwa ndumila kuwili, kigeugeu, huna msimamo, huwezi kukaa sehemu moja. Na tamaa. Tamaa ni kitu kibaya sana, kutokuwa na msimamo ni kitu kingine. Mimi tokea nimetoka kule ushaona mimi najipendekeza. Tuongee uhalisia. Nifuate nini sasa? Diamond mimi analipa fedha nyingi na kula hela za Diamond nyingi. Acha Wasafi Bet. Na leo hapa namsubiri akija. Sikosi milioni 10. Yule haridhiki na huwa hatosheki. Yeye anataka kila siku apate huku apate huku apate. Ridhika na unachokipata. Swala la timu ni swala lingine. Kwenye matatizo watu wanakuwa pamoja. Kwa hiyo swala la timu swala lingine. Diamond Simba damu. Diamond lialia, Simba lialia, kabisa.
Okay, Chibaba, hizi tambo za wadogo zako nazo Harmonize pamoja na Rayvanny, jinsi ambavyo wanatembea kwenye video, pengine wewe unaonaje nani mkali zaidi yao?
Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Video ya Rayvanny ya juzi aliyotoa na Diamondplatnumz Simba ni kiboko. Tu tunaongea unajua kuna watu wanachukiaga sababu tunaongea ukweli. Huo ndio uhalisia halisi. Nyadundo awekezi kwenye video, ndicho kinachomkosti. Ukifanya video za harusi, hii inaonekana hii ni harusi. Video ya 100,000, 200,000 hizo ni za harusi. Wekeza kwenye video zako. Ukitazama ngoma ya Rayvanny ambayo kamshirikisha Diamond, hata kama una bifu lako lazima ukae pembeni. Kwanza kahesabu wale watu wako wangapi. Angalia cost, watu wamekula suti wote. Sasa tunataka tulinganishe na nini? Tuongee ukweli na uhalisia. Unataka kulinganisha nini?
Okay, tukienda kwenye point ya usiku wa leo, kuna watu ambao wanadai kuwa caption ambayo Marioo alimwandikia Diamond ilikuwa ni short caption ambayo wengine wametabiri kutokumwona Diamond kwenye usiku. Wewe kama mwanafamilia wa Wasafi, just tuambie kitu.
Mnajua nyinyi ambacho hamkijui ni kitu kimoja. Diamond ni mtu wa watu na Marioo ni mdogo wake na Diamond. Marioo ni mdogo wake na Simba. Atatangatanga, atarukaruka, ataenda wapi, ataenda wapi, lakini ni mdogo wake na Simba. Ndio maana Simba alimwambia uwezo wako ni mkubwa mdogo wangu, nataka usimame mwenyewe alafu mimi nitakuwa nakusupport. Na kweli Marioo akiachia kazi anamtumia Simba. Simba anamwambia twende mjini, wanaenda mjini. Simba ana roho hiyo. Hivi tuongee ukweli kiuhalisia, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe Chibaba? Ongeeni nyinyi wenyewe. Tuanzie hapo tu. Unajua mwenye roho mbaya tutamjua. Haya, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe Chibaba? Leo Chibaba anavaa shati, nimekula. Hebu angalia nilivyovaa. Wasafi Bet imesaini mkataba jana upya. Jamani nyinyi bana, acheni masiala, mkataba mpya Wasafi Bet. Na kesho kutwa naenda kusaini mkataba mwingine tena wa Magic Builders International Limited. Na naenda tena kusaini mkataba mwingine na Simba wa Bahari. Kwa sababu Baba Levo ni ndugu yangu.
Okay.
Alipo Baba Levo Chibaba yupo.
Okay.
Baba, kuna skendo ambazo zinaendelea kila Diamond anapotoa ngoma, huwa inasikika labda kaiga hichi, watu wakifananisha na Asake.
Yeah.
Lakini juzi kati hapa Vanilla kupitia nyimbo ya Atapita,
Pesa ngapi sasa?
alitoa kipande cha nyimbo ambayo amesema Diamond pia ameibiwa melody pamoja na beat. Kama unaweza ukasemaje hizi kashfa ambazo Diamond kila siku anaendelea kuzipata?
Jamani, unajua inabidi umzungumzie Diamond na inabidi umuongelee Diamond ili mambo yaende. Kufanana kwa wimbo, nyimbo ni jambo la kawaida. Uzuri Vanilla ni mdogo wangu, tena mdogo wangu kabisa mimi. Mdogo wangu kabisa kwa sababu ni mdogo wangu ambaye anatoka Mwanza na anafanya vizuri. Mimi namkubali Vanilla, Mungu amsaidie na aendelee kufanya vizuri na Mungu amsimamie. Lakini Simba ni mtu mwingine. Simba ni mtu mwingine. Swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida ndugu zangu. Mimi niwaambie tu ukweli. Swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida. Au wewe kufananisha ngoma yako na mtu mwingine ni kawaida. Hizi melody zishaimbwa tokea zamani. Melody zote za muziki unazozisikia wewe sasa hivi zishaimbwa miaka hiyo ya nyuma. Usije ukatoka leo tukasema mimi hii ndio melody yangu. Ulisajili wapi? Uliitoa wapi wewe melody? Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diamond kafanya vizuri, na mara nyingi huwa ngoma yote ya Diamond ikiwa kubwa maneno yanakuwepo. Siku zote goma likiwa zito kubwa maneno yanakuwepo, lakini Diamond sio kushindana naye. Diamond ni mtu mwingine. Mimi kwanza sasa hivi nilisema kabisa, nikiona mtu ashindana na Diamond, kwa sababu anatembea na Arabi kabisa, ni kukamata unaweka ndani akae kwanza atulie.
H Baba, just tuambie.
Si muda tumpe heshima yake Diamond. Yaani unajua kuna muda wa Tanzania tumpe heshima Diamond, tumpe heshima. Tusiongee masiala. Mimi nawaambieni huu timu wenu utawasababishieni matatizo. Mimi nawaambieni ukweli. Diamond ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike, tumpe heshima yake. Alikiba ni mtu anatakiwa kuheshimika, apewe heshima yake. Msilinganishe hivyo vitu kabisa, naambiaga kila siku.
Okay, tukimalizia na swali hili H Baba, kuna watu ambao wanadai kwa kuna H Baba, kuna watu wanasema kwamba Rayvanny anajitafuta kupitia Harmonize kwa sababu kila anapofika Harmonize, Rayvanny naye anaenda.
Ninyi mnafaa masiara nyinyi. Wewe kuitangaza Bongo Flava mpaka leo kuwepo sasa, nyinyi mnafaa mchezo. Hawezi Rayvanny.
Mfano wa kwamba Harmonize alivyoanza na Kajala, Rayvanny basi naye akamchukua Paula, lakini sasa hivi pia Feza Kesi ameonekana tena akiwa na Rayvanny, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutrend akiwa na Harmonize.
Hapana.
Hili unaliwekaje wewe kama wewe?
Jamani, level ya Rayvanny kiukweli ni kubwa. Najua kuna utimu, kuna watu mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, lakini litawauma. Hilo huwa linawauma, na nawaambia ukweli, mimi ni msema kweli. Mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, ila niwaambie tu ukweli, Rayvanny anawekeza kwenye mziki wake. Rayvanny amuigi Nyadundo hata siku moja, na hajawahi kumuiga. Fuatilieni hicho kitu, angalia ni nani alivujisha voice za mwenzie.
Lakini sema kwamba Rayvanny kavujisha
Twende taratibu. Si Nyadundo alivujisha?
Rayvanny kavujisha nani?
Nani alivujisha voice? Tunazungumza voice wakati wapo.
Harmonize yani.
Sasa alimvujishia mwenzie ili iweje? Alitaka kumshusha mwenzie?
Alitaka ulimwengu ujue ubaya wa Diamond.
Haya ujue umeenda polisi wewe. Unataka Rayvanny afungwe, ingekusaidia nini?
Lakini Diamond hilo Harmonize hilo alilikataa H Baba.
Twendeni kwenye uhalisia. Wewe ni binadamu, swala polisi na swala sasa la mahakama, jamani, tuwe na huruma.
Sawa.
Usichochee uzito wa jambo. Ile ilikuwa ni kuchochea tatizo. Unashadadia kitu ambacho sicho. Mwenzio akipata matatizo wewe unafarijika nini wewe? Ushindani kama huu, mwacheni Rayvanny awepo. Haya, ulipiga kelele zote ukasindikiza polisi. Haya, nini kilichofuata? Mwanamke huyo ndiye akaja akakuacha. Haya, leo tena mkarudiana akakuacha tena. Na juzi nilimwambia mama, ukiondoka safari uondoka na gari. Kwa hiyo nikawa nikichochea mwana naona acha nikomeshe, akatoa na kadi. Sababu H Baba akasema acha nikomeshe H Baba. Kumbe alivyotoa kadi mama akaniambia kadi tayari, nikamwambia mama sepa.
Twende kwenye kumaliza ili uingie kwenye event. H Baba amerudi rasmi.
Ya.
Ndugu yetu Mwijaku ametangaza kurudi Konde Gang.
Hilo neno kubwa. Nani?
Mwijaku.
Huyo ana ngojeni niwaambie kitu kimoja. Nishagawahi kuambia kitu kimoja. Ukiwa ndumila kuwili, kigeugeu, huna msimamo, huwezi kukaa sehemu moja. Na tamaa. Tamaa ni kitu kibaya sana, kutokuwa na msimamo ni kitu kingine. Mimi tokea nimetoka kule ushauri mimi najipendekeza. Tuongee uhalisia. Nifuate nini sasa? Diamond mimi ananipa fedha nyingi na kula hela za Diamond nyingi. Acha Wasafi Bet. Na leo hapa namsubiri akija. Sikosi milioni 10. Sasa.